Niwajulishe Watanzania wote kuwa hali ya chakula mwaka huu ni nzuri, kwani kama nchi tunacho chakula cha kutosha. Tathmini iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula ulifikia tani milioni 16,408,309 ukilinganisha na mahitaji ambayo ni tani milioni 13. Hivyo basi tuna ziada kidogo. Kati ya tani hizo, tani milioni 9,007,909 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 7,400,400 ni mazao yasiyokuwa ya nafaka. Kiwango hiki cha uzalishaji kimeiwezesha nchi kujitosheleza mahitaji yake ya chakula kwa kiwango cha utoshelevu, yani self sufficient ratio, kwa asilimia 119. Kwa kweli nawapongeza wadau wote na wananchi wote walioshiriki kwenye hili. Hata hivyo, kuna baadhi ya maeneo mvua hazikuweza kunyesha vizuri na hivyo kuwa na uwezekano wa upungufu wa chakula. Natambua kuna mikoa iliyofanya vizuri sana katika uzalishaji wa chakula, na ningeomba nitumie fursa hii kuitaja mikoa mitatu ambayo imefanya vizuri sana kwenye upande wa chakula. Mkoa wa kwanza kwa uzalishaji wa chakula wa nchi hii ni mkoa wa Ruvuma ambao umezalisha kwa asilimia 227. Kwa kweli pongezi kwenye mkoa wa Ruvuma kwa kazi nzuri walioifanya. Mkoa wa pili kwa uzalishaji wa chakula ambao ulizalisha zaidi ya asilimia 220 ni mkoa wa Rukwa, nao umefanya vizuri sana. Mkoa wa tatu kwenye uzalishaji wa chakula uliofanya vizuri ni mkoa wa Songwe, ambako na mimi waziri natoka, kwa hiyo mambo ni mazuri. Nashukuru. Kwa hiyo hiyo mikoa imefanya vizuri sana, lakini ipo mikoa ambayo hali ya chakula sio nzuri. Mikoa 8 hawakufikia uzalishaji mzuri. Halmashauri 44 zitakuwa na upungufu kidogo, lakini upungufu wao sio mkubwa, ni kati ya asilimia 90 mpaka 99, yani uzalishaji wao ni asilimia 90 mpaka 99. Kwa hiyo pana kaupungufu kadogo. Ila mkoa ambao haukufanya vizuri kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula ni Dar es Salaam. Dar es Salaam walizalisha kwa asilimia 3. Kwa hiyo ina maana wana upungufu wa asilimia 97. Lakini sote tunajua Dar es Salaam ilivyokaa. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri. Sasa ukienda kwenye upande wa chakula upatikanaji, utakuta Dar es Salaam ndio vyakula vimejaa, japo hawazalishi.